First Kings chapter 12 verse 26 to 27, King James Version, New King James Version inasema, "And Jeroboam said in his heart, now the kingdom may return to the house of David. If these people go up to offer sacrifices in the house of the Lord at Jerusalem, then the heart of these people will turn back to their Lord, Rehoboam king of Judah, and they will kill me and go back to Rehoboam king of Judah." Okay, Biblia NIV iko na katofauti kidogo, but nitaeleza. Neno la Mungu linatufungua macho, na ndio nimeanza kwa kusema shetani ni mwizi. Sema yeye ni mwizi. John 10:10. Kwa sauti, sema John 10:10. Shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Hivyo shetani anajua kama atajikuta kwa maisha ya Mkristo, amejikuta pale katika hali ya kuiba. It is not his rightful place. Anajua atatolewa. Hata pepo ikiwa kwenu inajua there is a day somebody will rise na atanitoa hapa. Kwa hivyo yeye kile anafanya, anahakikisha amejaribu kuprolong the stay. Anajua he is not permanent. He knows that he will be judged. But he wants to stay in your life. He wants to stay in your family for the longest time possible. Farao alikuwa anajua Waisraeli watakuja kutoka. What he wanted is to prolong the period, akaekae na wao wakimtumikia. But he knew hataweza kukaa nao miaka yote. He knew that one time they will leave. Juu hapa wako si kwao. Bwana Yesu asifiwe. So shetani akikupata ama apate jamii yenu, hata ile madhabahu iliwekwa na manyanya zenu, shetani anajua one day somebody will rise na ataivunja. Shetani anajua kwa hii familia kuliletwa mganga, wacha atawale mpaka ile siku mtakatifu atainuka atutoe hapa. Lakini wacha tuhakikishe tumefanya hiyo safari iwe ngumu, tuvunje moyo wale watajaribu. By the time watakuja kupata nguvu ya kuinuka watoke hapa, tutakuwa tumetumia maisha yao kwa muda mrefu. Sema nimekataa. Sema nimekataa. Sitavunjwa moyo. Sasa neno la Mungu linasema hivi, Jeroboamu alikuwa mfanyakazi wa Daudi, wa Solomon, na ni yeye alikuwa anasimamia forced labor. Na wakati ambapo Mungu alikasirika na Solomon, akamwambia nitakunyang'anya ufalme, nitapatia mfanyakazi wako, ndio ufalme ulianguka kwa mikono ya Jeroboamu. Naye Jeroboamu was the most wicked king Israeli. Na neno la Mungu linasema Jeroboamu alipojua kwamba siku moja ufalme utarudi kwa nyumba ya Daudi, akajiita mkutano, akajijengea miji miwili, akajenga Shechem na mji mwingine. Kisha akasema, hawa watu nikiruhusu watolee Mungu wao dhabihu, mioyo yao itarudia Mungu. Nikiruhusu tu waende kwa madhabahu wakatolee Mungu wao dhabihu, mioyo yao itatoka kwangu itarudi kwa Mungu. So every time mnaguziwa mambo ya kutoa dhabihu makanisani, lazima vita iinuke. Lazima shetani ajaribu kuzuia fedha, ajaribu kukutoa kwa madhabahu. Kuna wengine huwa wanatolewa, unarudi kanisani after kipindi kimepita. Sema nimekataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine ndio wakati shetani ana divert, anahakikisha vitu vyako ndio vinaenda hospitali, ndio vinaenda mazishi, alafu wakati imepita sasa unarudi uko na kile ulikuwa unahitaji, lakini kipindi cha hiyo neema kimepita. Sasa Jeroboamu alipojua siku moja hawa watu watakuja kurudi tena kwa nyumba ya Daudi, akasema hivi, hawa watu nitahakikisha nimejenga madhabahu ingine, wasiwe wanaenda kwa ya Mungu, wawe wanakuja kwa hii, na wasije wakasikiza kile kinafunzwa kwa madhabahu ya Mungu. Akainua ye mwenyewe akatengeneza makuhani wa kufundisha watu kile anataka, ndio wasiwahi sikia kile Mungu anataka. Sema nimekataa uongo wa shetani. I refuse to be deceived. And underline that juu hiyo ilikuwa part of tu kuintroducia. Elewa ati hawa watu wakajaenda kwa madhabahu, roho zao zitarudia Mungu wao. Wakienda kwa madhabahu ya shetani, mioyo huenda kwa shetani. Wakienda kwa Mungu, mioyo huenda kwa Haleluya. Hebu shika tu moyo wako, sema moyo wangu ni wa Mungu. Na mahali ambapo moyo wangu uko, hata vitu vyangu vya dhamana ni vya huko. Sema sitaanguka mtihani na sitafuata Jeroboamu. I refuse alternative worship. I refuse Counter teachings. Ninasikiza kile Mungu ananifunza. Amen.